Dar es Salaam. Na haya nitakayoyasema hapa ndio msimamo wa serikali. Kwanza niwape pole kwa yote yaliyotokea. Poleni sana. Kwa sababu pole ni kwa mtu yoyote ambaye amepata matatizo. Muwe mpo kisheria, hampo kisheria, mimi nawapa pole kwa sababu mlikuwa mnakaa hapa. Nimefika hapa, hata mimi mkuu wa mkoa, ni baada ya kuona clip ikizunguka baada ya tukio hili kuwa limefanyika. Nikaangalia, hili wapi hili? Nilipomwona Gwajima nikajua Kawe, kwamba jimbo la Kawe. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba kumekuwa na mawasiliano, kama mpaka kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya iliitishwa, uongozi, idara ya ardhi, lakini wenye eneo hilo, wenye viwanja vile 20,000 ambao ni Wizara ya Ardhi walikuwepo. Lakini paka mmekuja kufanya mikutano na mnavyosimulia inaonekana DC aliagiza vitu vizuri, ila huku pia kuna mabushiloya. Yaani DC alikuwa anaeleza vizuri namna ya kumaliza tatizo. Na mimi ni jirani yenu, niko hapo Bunjuei, Moga nani shule ya msingi kule. Kwa hiyo napafahamu vizuri sana huko. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba jambo hili limetokea, tusingefika hapa. Kwa mazungumzo niliyosikia na alivyosema kamishna na alivyosema DC, kumbe mlikuwa mnakwenda vizuri. Mmesema kama hili eneo ni la kwenu, sisi tunakubali, lakini tumekaa jamani muda mrefu. Lakini kama maviwanja haya mtapima akawa makubwa square mita sio 2000 ngapi, tutayashindwa. Sisi na sisi tupimieni vile vya level yetu, na sisi tukae tuweze kuchangia chochote. Hayo mazungumzo kama asingetokea ibilisi wa kusema mwakataze kupima, kwa sababu viwanja vikipimwa vinatofautiana tofautiana. Kwa hiyo nyie sasa wale wasiowatakia mema na wanaotaka siasa wamewaponza kwamba kataeni hata hayo mawe, wakija wapigeni, msikubali kupima kwa sababu hati zitatoka kule, utakuja kuondolewa. Sumu hiyo, fitina, matokeo yake ndo haya. Sasa mimi kama mkuu wa mkoa nimefika hapa. Kwanza zoezi hili naamini na uwepo wangu sasa halitofanyika tena, kwa maana ibaki kama ilivyo, yani hakutokuja tena kuendelea kiki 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 kuliko baki. Manake nimekuja kusimamisha, nimekuja zoezi la ubomoaji. Tulia kwanza, tulia kwanza. Nimekuja kusimamisha zoezi la ubomoaji pale lilipoishia siku ile ndo mwisho. La pili, tumesitisha zoezi la ubomoaji, lakini la pili ni waombe kwa hali iliko hivi sasa, msimame na nyinyi kwanza, ili tuitafute ile suluhu. Mkubali ni watume watu. Na kwa maana hii sasa, kama mimi mwenyewe nimekuja mkuu wa mkoa, lazima na atatoka upande wa Wizara ya Ardhi, manispaa, na naleta na mtu wangu wa mkoani, niwe najua nini kinachoendelea hapa.
Mshirikiane, mtusikilize, tuende tukapate ile suluhu ya mwisho. Maana na nyie mna mapendekezo yenu. Sasa tutayafanyaje mapendekezo? Yaani tukae tu hivi hivi, libaki hivi hivi, lisipimwe, hakuna kujenga, kubaki hivi hivi. Nyie kosa, serikali kosa. Hapana. Kwa hiyo watakuja watu. Uongozi wa hapa si upo? Nani na nani hapa viongozi? Sawa, tutamaliza. Kwa hiyo tumesimamisha zoezi la ubomoaji. DC, umenisikia eh? Commissioner, umenisikia? La pili nitaongeza timu ya wataalamu. Na nyinyi uongozi hapa mlioko hapa, viongozi nataka kuwaona. Ehe. Na wale wengine mnaowasema tutashughulikia mambo yao. Nyinyi muungane na hii timu kutoa ushirikiano eneo hili tunapotaka kulitendea haki, ili na yale mnayoyafikiria tukae sasa, maana litabaki likakaa hivi hivi. Si mmenielewa? Ili tulitendee haki eneo hili. Kwa hiyo naamini hamtokuwa tena na kizuizi, kwa sababu mkiweka kizuizi ndio mnachelewa, lakini mkiachia tukalitendea haki eneo hili tutafika suluhu, na naamini kabisa serikali itakuwa imepata suluhu na nyie mtakuwa mmepata suluhu.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.